Hello.
Hello?
Hi.
Hi.
I love you.
Nakupenda. I love you so much.
Nakupenda sana. Lakini nikwambie nini? Baba yako wa mbinguni anakupenda zaidi.
But let me tell you, my Father in heaven loves you so much.
Prophetess Trillionaire Abriana Charisma, mke pekee, mzuri, mrembo, mtii wa Prophet Simon Charisma.
It's Prophetess Trillionaire Abriana Charisma, the only wife, beautiful, obedient to Prophet Simon Charisma.
Ninakupenda mno na ninamshukuru Mungu kwa maisha yako.
I love you so much, and I thank God for your life.
Ninamshukuru Mungu kwamba uko hai.
I thank God that you are alive.
Ni zawadi ya pekee sana ambayo Mungu anatupatia.
It's a great gift that God has given us.
Ndio ulikuwa mwaka mgumu, wengi wamepitia vitu vingi, lakini tunashukuru Mungu kwa sisi ambao tulipata kujua Mungu alizungumza nini tufanye.
It's true, it was a hard year. Most of us went through a lot. But we thank God for we got to know. God spoke what we should do.
Kwa kweli hatujaona ugumu, tumemuona tu Mungu, tumeona tu wema wake, tumeona tu uzuri wake.
Indeed, we have not seen the hardship. We have only seen God. We only see His goodness. We have seen His beauty.
Na ndio maana huwa nasisitiza, unapoangalia usiangalie peke yako, share kadiri uwezavyo, waambie na watu mbalimbali, jamani, huu mwaka ni uko hivi, Mungu amesema hivi.
That's why I insist. When you watch, don't just watch alone. Share as much as you can. Share with different people. This year, it is this way. God has said this.
Kwa hiyo watu wasiwe na stress, watu wasipitie mabaya.
People should not stress. People should not go through evil.
Lakini tunamshukuru Mungu, wema wake, uzuri wake, ukamilifu wake, hata sasa tuko hai.
But we thank God. His goodness, His beauty, His perfection.
Ni upendeleo wa ajabu na anaendelea kutupa neema ya ajabu.
Right now we are alive. It is only a great privilege. And it's a great grace.
Nilizungumza kwa neema ya Mungu Jumapili iliyopita kanisani.
I spoke by the grace of God on the last Sunday.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Now we thank God.
Kuna clip ambazo ziko kwenye account ya Charisma TV.
There are clips from the account of Charisma TV.
Kama hujasubscribe, subscribe.
If you have not subscribed, please subscribe.
Ni account pia ya Prophet Simon Charisma.
Also through the account of Prophet Simon Charisma, the whole sermon of that Sunday.
Somo zima la Jumapili hiyo nilipata neema ya Mungu kupanda katika madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo Mungu alizungumza ni mwaka wa aina gani.
It was the grace of God to be on the altar, and God spoke what kind of year is it.
Kwa pia leo nitazungumza kwa familia yangu nyingine, familia yangu ya YouTube, familia yangu ya online, watu ambao mmekuwa mkiwa pamoja na mimi kwa neema ambayo Mungu amenipa, tukifaidika nayo pamoja.
Today I'll speak to my other family, my YouTube family, my online family, people who are together with me, with the grace that God has given me. We should benefit together.
Kwa hiyo tutaenda kuzungumza leo mwaka ukoje na nini nataka niongee na wewe as your prophetess, as your mother, as a woman of God, yeah, pia as your sister.
I will speak today how the year is. I want to speak with you. Kama prophetess, kama mama yako, kama mtu wa Mungu, kama dada yako pia.
Nina jambo lako leo ambalo Mungu anataka nililete kwako.
I have something for you that God wants to bring to you.
Nitaanza kuelezea kitu kikubwa sana mwaka wa kesho 2023 ni mwaka namba 7.
I'll begin concerning next year, 2023. It's the year number 7.
Mtu wa Mungu, mume wangu mpenzi, Prophet Simon Charisma, Mungu amemtumia sana, akatuambia ni mwaka gani.
The man of God, my beloved husband, Prophet Simon Charisma. God has used him a lot, and he has told us what year it is.
Kwa hiyo naomba nishare na wewe pia.
May I please share with you?
Amesema huu ni mwaka mzuri, ni mwaka wa kutembea juu ya mipaka.
He has said this is a beautiful year. It's the year of walking beyond limitations.
Mwaka kutembea juu ya mipaka.
The year of walking above limitations.
Ni mwaka wa Mungu, ni mwaka wa kuvuna, ni mwaka mzuri.
It's the year of God Himself. It's the year of harvest. It's the good year.
Na kuna kitu ambacho alisema, akasema kwamba kwa nini mwaka wa kutembea juu ya mipaka?
There's something that he said, and he said, why is the year of walking beyond limitations?
Inawezekana kwa miaka mingi sana kuna target uliweka, kuna vitu katika familia yako umepitia, hamjaweza kuvuka hapo, labda tu kwamba amuolewi hiyo familia.
Maybe for so long, there are targets you set, there are things in your family you went through, you have not crossed there. Maybe that family did not get married.
Kwa mwaka huu uta walk beyond the limit, uta walk above the limit.
This year, utatembea juu ya mipaka. Utatembea juu ya mipaka.
Hakuna mpaka ambao utakuzuia.
There is no limit that shall stop you.
Labda kuna mambo ya kifamilia yamekuwa ameshikilia ndoa yako.
If family issues that hold your marriage, you get married,
Ukiba unaolewa, mnaolewa, mtoto wa kwanza wa pili mmeachana. Labda familia yako kuna swala la mitala.
you marry and remarry.
Mwaka huu haitatokea hilo swala hata kidogo.
This year shall not happen to you, even once.
Ni mwaka ambao kila mwaka familia yenyewe lazima tumzike.
It's the year, each year you must bury.
Kwa hiyo kuna limit hapo, kuna mpaka ambao shetani ameuweka, au mambo ya kifamilia ameweka, mambo ya mila na desturi.
There's a limit there. There's a limit the Satan has placed, or things of the family have placed, concerning traditions of the clans.
Kwa hiyo mwaka huu unaenda kuvuka huo mpaka, hamtazika.
At that year you're going to cross.
Ni mwaka ambao labda kuna mambo ambayo yanaleta vikwazo vingi, hamna amani, ni ugomvi.
It's the year that there are things which bring stagnation. There's no peace.
Mnaanza vizuri mwaka, baadaye vitu vinaenda vibaya.
You begin well the year, and people go astray.
Mwanza biashara vizuri, mwezi wa kwanza wa pili biashara inaenda vibaya, unadhulumiwa, unatapeliwa. Kwa kila mwaka huwezi kuvuka.
People con you. Each year cannot cross.
Sasa huu mwaka huu lazima mimi nitajenga, lakini haujengi.
I must build, but you do not build.
Mwaka huu mtu wa Mungu amesema utavuka huo mpaka, utavuka hicho kikwazo, hakuna cha kukuzuia, hakuna cha kurudisha nyuma.
This year, the man of God has said, you'll walk beyond that limit. You'll walk beyond that limit. Nothing to stop you. Nothing to backslide you.
Utavuka, utavuna.
You shall cross over.
Kwa miaka mingi umekuwa umewekeza vitu vingi sehemu mbalimbali, lakini unapata hasara.
You shall harvest. Most of you have invested a lot of things in different places, but you get lost.
Mwaka huu mtu wa Mungu amesema ni mwaka wa kuvuna.
This year, the man of God has said, it's the year of harvest.
Haleluya, ni mwaka wetu mzuri, tunavuna.
Amen. It is a good year. We are going to harvest.
Kunawezekana ukupanda mwaka jana, Lakini kuna miaka ulipanda.
There are years you planted.
Inawezekana kupanda wewe, alipanda mama yako, baba yako.
Maybe it's not you planted, someone else planted.
Pengine inawezekana kuna sadaka ulikuwa unatoa, hujaona kuna majibu bado.
Maybe it's possible. The offerings that you gave and you have not seen answers.
Oh my dear friends, my dear son and daughters, nina jambo zuri kwenu.
O rafiki yangu, wanangu wa kiume na wa kike, I have something good for you.
Mwaka 2023 ni mwaka wetu wa kuvuna.
2023, it's our year of harvest.
Tunavuna, tunavuna.
We are going to harvest. We are going to harvest.
Pengine ukupanda, labda mimi nilipanda, kipindi ninapanda, sasa Mungu napanda pia kwa watoto wangu wa kiroho na wa kimwili.
Maybe you didn't plant. As for me, I planted. As I was planting, God, I'm planting to my spiritual children.
Kwa hiyo ni mwanangu utavuna.
Because you are my children, you shall harvest.
Ni habari njema kwa wanangu. Kwa ambao sio mwanangu, nakukaribisha wewe mwanangu, na mimi nina duty ya kuwa na watoto wengi.
It's a good news to my children. If you are not my child, I welcome you. I have a duty of having a lot of children.
Kwa hiyo karibu pia uweze kuvuna vitu ambavyo mimi nilipanda kwa ajili ya watoto wangu.
You'll harvest what I planted for my children.
Kwa hiyo ni mwaka mzuri sana.
It's a good year.
Mtu wa Mungu ametuambia hivyo.
The man of God has told us this.
Kuna malengo ambayo makampuni huwa wanafanya.
There are plans that the companies make.
Malengo mengi mwaka huu, wengi makampuni mengi kwamba tupate faida labda kiasi fulani, wengi wameingia kwenye hasara.
So many companies got lost this year.
Makampuni mengi, biashara nyingi, malengo ya biashara ya makampuni ya kuingiza kimwaka, yani ile annual income.
So many businesses, the plans of the business.
Kwa makampuni mengi na watu wengi wamepata hasara, yani hawajafikisha yale malengo.
So many companies, most of them have gotten lost. They have not reached their target.
Kwa hiyo mtu wa Mungu amesema mwaka 2023 tunaenda kuvuka ile lengo.
The man of God has said, the year 2023, we are going to cross that limit.
Haleluya. Ulikuwa huwezi kumiliki nyumba, ulikuwa huwezi kumiliki gari, ulikuwa huwezi kumiliki biashara.
Amen. You couldn't own a house. You couldn't own a car. You couldn't own a business.
Huo mpaka unaenda kuvuka.
That limitation, you're going to cross it.
Haleluya. Lazima walk above the limit, to walk beyond the limit.
Lazima utembee juu ya mipaka. Lazima utembee juu ya mipaka.
Na kwa nini?
Why?
Kwa sababu ni mwaka wa Mungu, ni mwaka wa perfection, ni mwaka wa perfection.
It's the year of God himself. Ni mwaka wa ukamilifu.
Vitu vingi vinaenda kukamilika.
So many things are going to be perfected.
Ni kitu pia ambacho Mungu amenizungumza na mimi, mwaka ambao vitu vingi vinaenda kukamilika.
It's something that God spoke with me. So many things are going to be perfected.
Haleluya.
Amen.
Mwaka wa completeness ni kitu leo Mungu ameniambia, vitu vingi vinaenda kukamilika.
It's the year of ukamilifu.
Pia mambo mengi ambayo ulikuwa hujakamilisha kwa miaka na miaka yanaenda kukamilika.
So many things are going to be complete. The things you didn't accomplish, they are going to be accomplished.
Kuna nyumba ambazo ulikuwa umejenga zimeishia kwenye linta, zingine zilikuwa ni misingi.
Their houses you built, they have ended somewhere.
Mwaka huu watu wengi wanaenda kumaliza, watu wengi wanaenda kujenga.
This year, most of you are going to accomplish their houses.
Kwa hiyo nina habari njema kwako, wewe ambao umechoka kupanga, wewe ambao hujaanza kujenga, wewe ambao una kiwanja, lakini pia inawezekana ukawa hauna kiwanja.
I have good news for you. You who are tired of renting, you have not finished building, you have a land, but maybe you do not have a land.
Kwa neema ya Mungu utajenga.
By the grace of God, you're going to build.
Kuna wengine mtu akupigia simu, kuna nyumba yangu ipo kwenye linta, nataka niuze.
One will call you.
Kwa hiyo utanunua, utaanza kuijenga.
You shall buy it and accomplish it.
Kwa ni mwaka kumaliza vitu mbalimbali.
It's the year of accomplishing a lot of things.
Kuna uchumba ambao mmeshavalishana pete, mmepita hata miaka mingi, miaka mitano, mitatu, miwili, hujaoana, mpaka mipango ya ndoa haikai sawa.
Long-time relationships.
Mwaka huu mmeenda kumalizia.
This year, you're going to complete them.
Kwa hiyo vile vitu ambavyo vilikuwa unamalizia vinaishia nusu nusu, ni mwaka wa kwenda kukamilika.
The things which are not completed is the year of accomplishment.
Kwa ni kitu ambacho Roho Mungu ameniambia, ni mwaka wa Roho Mtakatifu.
It is what the Holy Spirit has told me. It's the year of the Holy Spirit.
Roho Mungu ameniambia ni mwaka ambao Roho Mungu ataenda kuongoza watu kwa jinsi ya ajabu sana.
The Spirit of God has told me. It's the year that the Holy Spirit is going to lead people in an amazing way.
Hii ni kwa watu ambao wameokoka au ambao hawajaokoka.
To the people who have saved and those who are not saved.
Kwa hiyo wengi sana kama mimi nina machale, nimehisi kitu nikifanya hakitakuwa sawa.
Maybe I think I should do something. It will not be okay.
Sio machale, ni Roho Mungu amekufunulia tu, hujui sauti ya Roho Mungu, hujui njia nyingine ambazo Roho Mungu anakuwa anazungumza.
It is not luck. It is the Spirit of God has revealed. Because you do not know the voice of the Spirit of God, it's the way the Spirit of God is speaking.
Kwa unasema ni machale. Sio machale, ni Roho Mungu anakupa alert kwamba hicho kitu usikifanye au hiki kitu ukifanye.
It is not just luck. The Spirit of God is alerting you that do not do this or do this.
Kwa hiyo ni mwaka ambao watu wengi Roho Mungu atatuongoza, waliookoka na ambao hawataokoka.
It's the year that so many people, the Spirit of God will lead us, the saved one and the ones which are not saved.
Waliookoka watajua sababu kuna levels za Roho Mungu kuongea na watu.
The believers will know. Because the levels the Spirit of God speaks with people hear voice, people see visions.
Watasikia sauti, wataona maono, wataongea. Kwa ambao hawajaokoka watapitia inward witness, kama hofu au shaka au kitu kinakusukuma, msukumo wa ndani, ngoja nifanye hivi, ngoja nifanye hivi.
Those who are not non-believers, ushahidi wa ndani. Let me do this.
Kwa hiyo ataongoza kwa njia hiyo.
It will lead you in that way.
Kwa hiyo ambao tumeokoka, ambao tunaongozwa na Roho wa Mungu, ambao Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, tutaongozwa katika hatua ya kushangaza sana.
Those believers, those who will speak the Holy Spirit, will be led in an amazing way.
Kwa watu wa Mungu tutakuwa na kazi kubwa sana mwaka huu. Tutakuwa tuna guide kwamba okay, hii ya hii sio Roho wa Mungu, hii sio Roho wa Mungu ile, kwa sababu tayari tuko katika hiyo eneo, kwa tunajua.
We just be guiding. This is the voice of the Holy Spirit. Because in that area, we know
Kwa hiyo tutakuwa tunasaidia, lakini vitu vingi Roho Mungu atakuwa anafanya direct kwa watoto wake, direct kwa watu ambao wanampenda, direct kwa watu wa Mungu.
most of things the Spirit of God will be doing direct to His children, to those who they love Him, and to the people of God, to the children of God.
Inamaanisha kwa watoto wa Mungu, inamaanisha kwa born again Christian, inamaanisha kwa watu ambao wataongozwa na Roho wa Mungu.
Kwa wale waliozaliwa kwa mara ya pili,
Kwa hiyo ni mwaka mzuri sana.
it's the good year.
Mtu wa Mungu akasema
And the man of God said,
kwa kuendelea, Akasema kwamba watu wataweza kupiga hatua ambazo ilikuwa ngumu kupiga mwanzo.
People make steps that it was hard to make in the beginning.
Kwa hiyo ni mwaka ambao utapiga hatua zile ambazo huwezi kupiga hatua.
Is they are going to make steps that you were unable to make.
Vitu ambavyo ulikuwa unaona kama siwezi kufanya, utafanya.
That things you were unable to do, you'll do them.
Akasema pia watu wataweza kufanya mambo ambayo ilikuwa ngumu kufanya mwanzo.
He also said people do things we were unable to do in the beginning.
Watu watamiliki vitu ambavyo vilikuwa vigumu kuvimiliki.
People own things which it was hard to own them.
Ilikuwa ni ndoto kumiliki, haiwezekani, yani ujioni unamiliki hicho kitu wala ukuplani, lakini mwakani, mwaka 2023 utamiliki, sababu ni mwaka ambao Mungu anataka tumiliki.
It was a dream to own. You don't see yourself owning that thing, or you didn't plan. But next year, the year 2023, you are going to own it. It's the year God wants us to own things.
Anasema watu watavuka vikwazo ama vizuizi ambavyo vilikuwa vinazuia kuvuka katika kazi, biashara, ndoa, familia, masomo.
People walk above limitations in their work, in their businesses, in their studies.
Kwamba kuna vizuizi vya ndoa, ulikuwa upati kuolewa, mwakani watu wataolewa.
The limitations of marriage. You are unable to get married, but you'll get married.
Biashara fulani ukapata hasara, utapata hasara, na kama ambavyo nimeelezea hapo nyuma.
Maybe you got lost in business.
Lakini pia na unakuta ilikuwa ngumu katika familia mtu kumiliki au kuweza kufanya jambo fulani, lakini mwakani inawezekana.
But also, maybe it was hard in a family a person to do something. But next year it is possible.
Kwa hiyo mtu wa Mungu alizungumza hivyo na mambo mengi zaidi, lakini pia akasema kwa tuwe makini pia katika swala zima la ulinzi.
The man of God spoke that way and so many things, but also let's be very careful concerning protection.
Sababu Mungu alisema aliona vision kwamba aliona panyarodi wanaingia mitaani,
The man of God got the vision of Panyarodi in the streets,
wanapola, wanajeruhi watu, wanachukua vitu.
attacking people, taking their stuffs.
Kwa hiyo ingawa watakuja kwa jina lingine na staili nyingine
Despite he spoke in another name, with other style.
na staili nyingine, kwa hiyo wataintroduce new name, lakini pia na wengine watatumia jina lile lile.
They are going to introduce a new name.
Kwa hiyo tuombee ulinzi katika mitaa yetu, tuombee ulinzi kukataa hiyo spirit ya unyang'anyi, spirit ya uwizi kwa mitaa yetu, kwa familia zetu, na isiweze kujeruhi na kuleta vitu kama hivyo.
Let's pray for protection in our streets. Pray for protection to rebuke the spirit of theft to our streets, to our families, and not to attack and such things to occur.
Kwa hiyo kuombea ulinzi taifa letu, mnaohusika na swala la ulinzi, polisi na vyombo vyote vya ulinzi, kuwa makini sana katika swala la ulinzi, ujambazi na vitu kama hivyo.
Pray for protection of the country. People concerned with protection of the country, the policemen, be very careful and stuff like that.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia mimi Roho Mungu alinionyesha swala la ujambazi, swala la wizi, uporaji.
It's something that the Spirit of God also showed me concerning theft.
Kwa hiyo serikali inahusika kuweka ulinzi mzuri na kuwa makini, lakini zaidi sana mji asipoulinda Bwana akeshaye alindaye anakesha bure.
The government is concerned to keep protection very well. But far better, if God does not protect the city, the one who protects, protects it in vain.
Mji asipoulinda Bwana alindaye anakesha bure.
If the city, God does not protect it, the biggest thing, it is to pray, God to protect us, God to keep us, these situations not to be there.
Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuomba Mungu atulinde, Mungu atutunze, hizo hali zisiwepo. Na kitu kingine ambacho mtu wa Mungu alizungumza, anasema ni mwaka mzuri, mwaka wa furaha, mwaka wa raha.
Something else the man of God spoke. It's the good year. It's the year of joy, happiness,
Hayo ndiyo ambayo alizungumza. Mengi zaidi nje ibada ya mkesha utaweza kuyaona na kuyasikia mengi ambayo mtu wa Mungu atazungumza.
a lot more. Don't miss the night over. The man of God will speak more.
Asante sana. Moja kwa moja tuendelee katika swala lingine ambao Mungu amenionyesha sana mwaka huu.
Something else that God showed me.
Ni mwaka mzuri, ni mwaka wa ukamilifu, ni mwaka wa Roho Mtakatifu.
It's the beautiful year. It's the year of perfection. It's the year of the Holy Spirit.
Roho wa Mungu ataongoza watu katika namna ya kushangaza sana, ambao wengine wanamjua Roho wa Mungu ataongoza watu wote katika namna ya kushangaza sana.
The Spirit of God will lead people in an amazing way. Those who know the Holy Spirit will lead all people in an amazing way.
Ni mwaka ambao biashara itakuwa ni nzuri sana.
It's the year that businesses will be very good.
Kwa mimi nasema ni mwaka wa biashara, ni mwaka wa kuvuna, ni mwaka wa kupata, yani mwaka wa fedha.
For me, it's the year of business. It's the year of harvest. It's the year of money.
Ni mwaka ambao watu wengi tutamiliki sana fedha, wengi sana.
It's the year that most of people will own money.
Kwa hiyo tutaanza na kundi hili la kwanza.
Lots of people. We'll begin with this first group.
Kwanza, kwa nyinyi wafanya biashara, shift biashara yako.
First, to you businessmen, shift your business.
Yaani ndio una duka la biashara, una frame ya biashara, lakini pia kuwa na account ya Instagram na Facebook, account ambayo ya kufanya online.
You can have online accounts.
Kwa sababu kitu ambacho Mungu alinionyesha kwamba watu wengi mwakani wanaenda kupata ubilionea.
Biashara mtandaoni. What the Spirit of God showed me, so many people next year, online business.
Mabilionea wengi wanakuja, biashara nzuri ni biashara online.
Most millionaires are coming.
Kwa hiyo wewe ambao unataka biashara yoyote ile, piga picha bidhaa zako, sponsor bidhaa zako, ipeleke online, watu watachagua biashara utawapelekea.
Biashara mtandaoni. You who are doing any kind of business, you can picture your businesses, take it online, sponsor your page, and people buy.
Kwa hiyo watu wengi wataingiza fedha hata pasipokuwa na frame, pasipokuwa na ofisi.
So many people will, without having frames, without having offices,
Chukua biashara yako, ipige picha, uweke kwenye mitandao, fanya mitandao. Kwa biashara yako itafanya vizuri sana. Lakini ni mwaka ambao entertainment watafanya vizuri sana.
that business will do very well. It's the year that
Wasanii, waimbaji, waigizaji wataingiza fedha sana sana, watapata ubalozi sana.
the singers, the actors,
Kwa makampuni yatakuwa mengi, kwa wengi watapata madili ya kufanya ubalozi, lakini wengi watapata pesa kupitia platform zao wanazouza.
they'll get ambassador. Most people get deals, Most people get money through their platforms.
Kwa hiyo mwakani jamani, wasanii ambao wanaimba, wasanii ambao wanaigiza, wameinvest katika digital platform watapata pesa nyingi sana.
Next year, the actors, those who invested in digital platforms.
Kitu ambacho Mungu alinionyesha ni mwaka ambao Afrika itafanya wonders.
What God showed me is the year that Africa will do wonders, maajabu.
Kwa nini?
Why?
Niliona maono ambayo Mungu alinionyesha, niliona kama Afrika imechongwa katika namna ya mpingo, mti wa mpingo kama unaujua, yaani watu kama labda wa Makonde au wale ambao wanachonga vinyago.
I saw vision that the Spirit of God showed me. Like Africa has been arted,
Kwa hiyo imechongwa katika nani, katika kinyago cha mti.
it's arted in a tree.
Alafu nikaona nyota imekaa juu yake, juu ya ile pembe ya juu katika ramani yake kwa huku juu inang'aa sana.
And I saw a star upon it, shining.
Nikauliza ni nini maana yake?
And I asked, what's the meaning?
Nikaona ule mti ni sanamu.
I saw that tree is a statue.
Kwa hiyo Afrika inaenda kuwa, yani kwa wabunifu wengi wanaenda kutokea Afrika mwaka huu. Watu wengi watabuni vitu mbalimbali ambavyo tutatumia watu wengi, lakini pia binafsi.
So many people create a lot of things that most people use, but also physically.
Kwa hiyo watu ambao katika ubunifu wa vitu mbalimbali, buni vitu mbalimbali, unataka kubuni si gari, unataka kubuni si nyumba, kubuni kitu fulani, gari si la kutilia maji, buni ni mwaka wa ubunifu.
You can create a lot of things. If you can create a car, a house,
Roho Mungu atataka kutumia kubuni vitu mbalimbali, na wengi watatangazwa, wengi watatangazwa, fulani katokea Afrika, fulani amebuni kitu fulani.
most of them will be announced. Someone from Africa has created something.
Kwa hiyo ni mwaka wa ubunifu.
It's the year of creativity.
Lakini pia katika hiyo hiyo pembe niliona kwamba watu wengi wa Afrika, wasanii wengi wa Afrika
I saw so many African artists.
wanaenda kuperform katika nchi mbalimbali za nje na wanapata hela nyingi sana.
They are going to perform in outside countries and they'll get a lot of money.
Lakini pia niliona wabunifu, watu wa mambo ya culture wanaenda nchi mbalimbali katika maonyesho ya kimataifa.
But I also saw people who create cultures, who make cultures. They'll go in different,
Lakini niliona maonyesho hayo wengi wanaofanikiwa sana ni wa Afrika.
most of them who prosper Africans.
Kwa hiyo ni mwaka pia naweza kusema mwaka wa Afrika.
It's the year of Africa.
Waafrika wengi watafanya wonders katika sekta mbalimbali.
So many Africans will do wonders in different sectors.
Ni kitu ambacho Roho Mungu alinionyesha.
It's something the Spirit of God showed me.
Kwa hiyo wewe uko Afrika, wewe ni Mwafrika, it's your year, utafanya mambo makubwa sana.
If you're an Africa, you're an African, ni mwaka wako. You'll do great things.
Lakini kitu kingine, watu ambao wanafanya biashara za online marketing, watu ambao wanafanya biashara za online, si kuuza na kununua, biashara mbalimbali za online, digital platform mbalimbali, si mambo ya application mbalimbali, zinaenda kuingiza hela sana sana.
But something else. People are doing online businesses, marketing, buying and selling, different online businesses, different applications shall give you a lot of money.
Biashara za mitandao zinaenda kuingiza hela. Naona mamilionia wengi wanatoka katika biashara
I see so many millionaires from these kind of businesses.
hizo. Lakini pia ni watu ambao wanafanya interior designing, wana design vitu mbalimbali vya ndani, kudesign mambo mbalimbali, watafanya vizuri sana.
But also, people are doing interior designing, designing home stuffs. They'll do wonders.
Kwa hiyo ni mwaka wa biashara, biashara nzuri zitafanyika kwa uzuri.
It's the year of business. Good businesses will be done.
Na lakini katika biashara hizo za online kutakuwa kuna scammers wengi, utapeli utakuwa mwingi sana.
In these online businesses, there'll be a lot of scamming.
Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana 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 sana, kupitia simu yako ya mkononi, kupitia email yako, kupitia watu wako wa karibu, kuwa makini sana.
You should be very careful, very careful. Through your phone, through your emails, through the people you are close with. Be very careful.
Watakuja kama vile na habari njema, lakini lengo kupumbaza akili yako waweze kukuibia.
They'll come like with good news, but the purpose is to blind you so that it can steal for you.
Kwa watu wengi wataibiwa hela zao, watadraw wenyewe, yani wewe mwenyewe unadraw hela yako benki, unaenda unampa tapeli.
People will be steal their money.
Utakuwa unapumbaza. Lakini kwa neema ya Mungu, kwa kuwa umelisikia hii, haitakupata wewe wala familia yako.
By the grace of God, because I've heard this, it shall not come to you or your family.
Kwa ni mwaka mzuri, lakini pia shetani ana tabia ya kujipenyeza ili aweze kuonekana.
It's the good year, but also the enemy has the act of bringing him himself.
Shetani kwenye utulivu, tunaona kama ukisoma Ayubu 1:6, Mungu alipokuwa anazungumza na watoto wake, shetani naye akajipenyeza.
And the enemy, in calmness, when you read Job chapter 1 verse 6, he likes to show himself up because he likes to show himself up.
Kwa hiyo sababu anapenda kujipenyeza, kitu ambacho utakifanya ni mwaka wa Mungu ndio, ni mwaka wa Roho wa Mungu ndio, lakini anataka kuja ajionyeshe kama na yeye yupo.
So the things you do, it's the year of God, it's the year of the Spirit of God.
Ni mtu ambaye anapenda kujionyesha onyesha.
He wants to show himself that he exists.
Kwa hiyo yupo na watoto wake wapo.
He's there and his children are there.
Kwa hiyo utakuwa kuna utapeli. Kwa hiyo tuwe makini sana, kuwa makini sana, usije ukatapeliwa.
They'll be scamming. They'll be very careful, be very careful. Do not be conned.
Ni mwaka ambao watu wengi watafanikiwa.
It's the year that so many people will prosper.
Ni mwaka ambao watu wengi watakuwa na furaha, watu wengi watakuwa na wamechangamka.
It's the year so many people have joy.
Ni mwaka ambao utakuwa mfupi sana.
They'll be happy. It's the shortest year.
Miaka, yani siku zitakuwa zinaenda haraka sana.
Days will be running very fast.
Haraka sana. Kwa ni mwaka ambao hautaki kupoteza muda.
Very fast. It's the year that don't waste time.
Kuna mambo mazuri, mema mengi, lakini mwaka ambao unaenda kwa spidi.
There are so many good things.
Kwa spidi sana.
It's the year which is speed.
Yaani mwaka ambao hakuna mwaka ambao utaenda kwa spidi kama mwaka huu.
It's the year that no year that will go in speed like this year.
Tangia miaka iliyopita. Kwa hiyo ni mwaka ambao utakuwa ni mfupi sana, utaenda kwa haraka sana.
It's the year that the shortest year.
Kwa hiyo panga mikakati yako vizuri, kuna mambo mengi ya kupata huko.
Make your plans very well. There are so many things to get there.
Kwa hiyo nenda kananilii, kachukue huko. Biashara za chakula, biashara ya mifugo, lakini mifugo, biashara za chakula, catering, mapambo.
Go and take from it. Food businesses, animals, caterer, decorations.
Sababu utakuwa na mwaka ambao watu wengi watapati sana, sherehe zitakuwa nyingi sana.
There'll be so many parties.
Lakini Katika kitu ambacho nimekiona kinakuja mwaka huu, watu wengi watarudi katika vitu vya zamani.
What I saw coming this year, so many people go back to the old things.
Kuna styles za zamani ambazo watu wameziacha, zitarudi.
Their old styles, they'll come back.
Kwa mfano, ili kochi niliyokalia hili kochi zamani tulikuwa tunakalia makochi kwamba juu na chini, sisi tunakumbuka yakatoka yakaja kuwa masofa.
For example, this sofa, yes, yes,
Kwa hiyo lakini sasa hivi yakuja kwa model nyingine, tumewekewa hizi kamba hizi kamba, lakini makochi zamani ilikuja ikaingia masofa. Nyumbani kwenu ilikuwa na makochi kama haya, mnaonekana nyinyi ni maskini, si ndio?
yeah.
Lakini yamerudi. Kwa ni mwaka ambao Roho Mungu ameniambia sasa hivi kitu ambacho vitu vya zamani vinaenda kurudi, fashion zamani.
It's the year that the Spirit of God has told me right now, the old-fashioned will be back.
Kwa hiyo kama ni mtu wa design, angalia fashion mbalimbali za zamani zirudishe.
If you're a person of designing, see the old-fashioned designs and bring them back.
Haleluya. Kwa hiyo pia watu wengi watakula vitu ambavyo viko natural.
Amen. So many people will eat natural stuffs like chicken.
Kama kuku, fuga sana kuku wa kienyeji. Wengi watakula kuku wa kienyeji. Kuna mayai, biashara ya mayai, na mayai ambayo yatakuwa yataingia sana pesa, mayai ya Kwale. Wanataka biashara ya mayai, kama unaweza kupata mayai ya Kwale. Mayai ya Kwale niliona kabisa katika maono, ni yai dogo lakini lina vidoti doti. Roho Mungu alionyesha lile yai. Kwa hiyo pia biashara ya mayai ya Kwale. Kwa hiyo vitu vya zamani vitarudi sana.
The old-fashioned things will be back.
Maziwa. Maziwa ya kienyeji, kama kwa maziwa, tafuta maziwa ambayo sio ng'ombe wa kisasa, ng'ombe wa kienyeji yatarudi kwa bei kubwa sana.
Milk.
Kwa hiyo vitu vya zamani vitarudi, vitaiwa kidogo tu nakshi fulani.
The old things, they'll be back.
Mfano ili kochi ambayo nimekaa, nimekuwa mfano mzuri sana kwamba ilikuwa kochi za kizamani nilikuja, lakini sasa hivi nimekaa, wao kiti kizuri, lakini zamani nilikuwa nafika thamani, watu walikuwa wanaona ni maskini kwenye masofa. Kwa hiyo vitu vya zamani vinarudi kwenye fashion mbalimbali. Madesigner wa nguo, kuna mitindo fulani ya nguo, kuna nguo za malinda za nini, zingine kuna nguo za zamani, ziangalie, nogesha kidogo, rudisha sokoni.
Cloth designers.
Watu wengi vitu vya kizamani vitarudi katika hali ya upya. Kwa hiyo nimeongea katika swala la ubunifu, ni mwaka ambao ubunifu, watu wengi watabuni vitu mbalimbali. Lakini kitu kingine ni mwaka fulani nitazungumza, ni mwaka wa uzao.
It's the year of joy of spoken. It's the year of generation.
Wengi ambao walikuwa wanatafuta watoto, ni mwaka wao kupata watoto.
Most people are looking for children. It's the year of getting children.
Kwa wewe ambao bado haujajipanga kuwa na mtoto,
For you have not planned to have children.
haupo katika plani hiyo, aidha umeolewa au hujaolewa.
You are not in that plan.
Kwa hiyo mwakani watu wengi sana watapata watoto.
You are married or not. Next year, so many people get children.
Kwa hiyo kama hujajipanga, kuwa makini na kuangalia kwamba okay, nini cha kufanya ili kuweka sawa.
If you have not planned, be very careful. What should they do?
Lakini mwaka ambao watu wengi watapata uzao katika vitu vingi, utapanda kidogo utapata sana.
It's the year a lot of people are going to get babies.
Ni mwaka wa faida, utapata faida kwa vitu vingi, vitu vingi sana mbalimbali.
You'll plant a little, you'll get a lot. You'll get profit in so many things. So many things.
Lakini kikubwa ni mwaka mzuri, mwaka wa biashara.
It's the good year, it's the year of business.
Kitu kingine Roho Mungu aliniambia kwamba vitu vingi vinaenda kuwekwa wazi.
Something else. So many things. They are going to be put.
Mambo ambayo yalifanyika kwa siri, kama ulishakula rushwa huko utajulikana.
Things which are in secret.
Kuna mambo ulifanya, ni mambo ulifanya kwenye giza yanaenda kuonekana nuruni.
There are things you did them in the darkness, they will be revealed.
Kwa ni mambo mwaka ambao kama kuna vitu vya kona kona, shetani atatumia hilo kuaibisha wale watu ili apate watu wa kuwatoa.
It's the year that if there are things of con, the enemy will use that to shame those people, to get people to take them out.
Kuna wengine watajinyonga sababu kuna siri zao zitawekwa hadharani.
Others will hang themselves because their secrets will be revealed.
Kwa hiyo sababu shetani mwaka ambao hana cha kufanya, kwa atatumia hiyo kutoa zile siri, kutoa yale mambo ambayo alikuwa anafanya na watu gizani.
Because the enemy had nothing to do to reveal the secrets, the things they did with people in the darkness.
Mambo ya kama ulikula rushwa, ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi, mambo machafu ambayo uliyafanya, mambo ambayo wewe uliyafanya hutaki watu wengine wajue, ni mambo ambayo yataenda kuwekwa wazi.
There are things which will be revealed.
Kwa hiyo tubu, kaa sawa sawa, tengeneza na Baba yako wa mbinguni ili usiingie hivyo.
Stay well, amend with the Father in heaven.
Kwa hiyo ni mwaka hiyo, lakini ni mwaka ambao watoto wa kike wanatakiwa wawe makini sana.
It's the year that the female should be very careful.
Fimbo ambayo shetani ataitumia atatumia tamaa.
The stick that the enemy will use.
Kwa hiyo utakuwa unatamani vitu ambavyo si rahisi wewe kuvipata.
You wish to have things which are not easy for you to get.
Unatamani vitu ambavyo Mungu anataka wewe uvipate. Let's say unatamani kumiliki labda gari la milioni 30.
God wants you to get.
Kwa hiyo utapata mwanaume atakudanganya, lakini lengo la wale watu ni kutoa kafara.
Maybe you need to own a car of 30 million. A man will deceive you.
Kwa hiyo utasikia wadada wengi wamekuwa wameuliwa au wamekuwa gesi wamekufa, watu wengine wamekufa mitaloni, mabinti.
It is to a lot of women will be killed.
Kwa hiyo ni mwaka ambao tamaa. Kwa hiyo please jidhibiti katika tamaa.
Control yourself.
Usitamani kitu ambacho huna uwezo nacho.
Don't wish to have something which you do not have.
Ishi maisha ambayo katika level yako. Shetani amepanga hilo mabinti zangu kuwatumia katika tamaa ili akuaibishe.
Live the life of your level.
Kuna wengine kwamba atakuita chumbani, atakudanganya, atakurekodi, akishakurekodi atatuma vitu vyako hadharani.
One will call you. Your things will go viral.
Utapata depression.
You'll get depression.
Pia ambacho Mungu aliniambia ni mwaka ambao watu wengi shetani atatumia ugonjwa wa msongo wa mawazo.
What the enemy will use depression.
Utashangaa watu wengi wanapata kichwa, wanachanganyikiwa. Yaani hamna sababu ya msingi, mtu anachanganyikiwa.
No good reason, but people just confused.
Na watu ambao wana majina, watu ambao tayari wanajulikana katika nyanja mbalimbali.
The famous people in different areas.
Utasikia fulani amepata depression, fulani Amechanganyikiwa, fulani iko hivi, sababu kuna kitu fulani alikuwa anategemea hajakipata.
Someone has depression, someone is confused. There's something expected and he has not gotten it.
Kwa shetani ataviminya vile vitu ili yule mtu aweze kuvipata, sababu itakuwa ni ngumu sana yeye kuoperate mwaka huu.
The enemy will quench those things for that person to get them. It will be hard for that person to operate in that year.
Kwa atatumia vitu hivyo, atatumia siri zako kuweza kukutoa katika mstari.
He shall use these things. He shall use your miseries to put you out of line.
Kwa hiyo kuwa strong, kuwa makini, jihadhari na tamaa.
Be very careful.
Jamani, tamaa, tamaa, tamaa. Kwa kiume pia vijana, tamaa ni mbaya. Wengine naona kwamba kujiingiza kwenye madawa, watu wengi watakamata kwenye madawa ya kulevya, watu wengi watakamata kwenye biashara haramu, na wengi watakuwa wanakukamatisha.
So many people will be caught from.
Kwa hiyo kuwa makini sana, usiende kwenye hizo biashara ambazo sio nzuri.
Do not go into businesses which are not good.
Watakupeleka kama chambo, utaenda kule, lakini mwisho wa siku watakuchomesha, utakamatwa, utaingia katika kifungo. Kwa hiyo ni mwaka ambao kujinyima sana tamaa.
It's the year to have self-control.
Haleluya. Kwa hiyo ni mwaka mzuri, lakini shetani pia anataka kujipenyeza katika hayo.
It's the good year, but the enemy wants to bring up himself.
Mengine ajali, amejiplani sana katika ajali, sababu kutakuwa kuna watu wengi watamiliki magari, watu wengi watamiliki vipi, kwa hiyo watu wengi watakuwa wanakunywa, kwa hiyo kutakuwa hakuna ile uendeshaji wa magari barabarani, kutakuwa hakuna uangalifu.
Accidents. He has planned in accidents. Because most people own cars, most of people will be drinking.
Kwa shetani atatumia fursa hiyo kuwa na ajali nyingi sana, magari yatakuwa yanaungua bila sababu ya msingi, bila sababu ya msingi.
There will be no safety in driving cars. Cars will be burning without reasons.
Kwa umakini uwepo katika vyombo vya usafiri, ajali tunataka kutumia ajali, kwa hiyo tuwe makini sana.
There should be keenness from your transports. The enemy will use accidents. You should be very careful.
Lakini kitu kingine, kuombea sana usafiri wa majini na pia kuombea sana tetemeko la ardhi.
To pray for marine transport.
Kataa sana tetemeko, niliona tetemeko la ardhi.
Rebuke earthquake.
Kwa hiyo sijajua ni wapi, ni nchi gani, ni nini, lakini tetemeko la ardhi itakuwa common sana kwa mwaka huu.
I do not know it's where it's, but earthquake, it will be very common this year.
Kwa umakini tukae uwepo, tuombee ardhi, tuombee nchi yetu, tuombee vifaa vyetu, tuombee hilo tetemeko la ardhi.
Should be very careful, pray for the land.
Na kingine ambacho nimeona ni kimbunga pia, yes, kimbunga, tetemeko la ardhi.
Earthquake and the tsunami.
Kwa makini sana na umakini kwa wakaguzi wa majengo, majengo mengi yatakuwa yanadondoka bila sababu ya msingi.
Be very careful.
Kwa umakini uwepo pia. Hizo ndio vitu ambavyo shetani amepanga kutumia.
There should be keenness. That's what the enemy has planned to use.
Mambo mengine ni tafuta mamlaka husika kama nitawapata, mambo ya usalama zaidi ya nchi, nitaweza kushare nao nini Mungu amenionyesha, na vitu vingine nasubiri confirmation ya kimungu, itakuja mahali hapa, nitarekodi kuweza kukuambia nini tufanye, nini tusifanye.
Other things I look for.
Ni kubwa sana, ni mwaka mzuri, mwaka wa kufurahia, mwaka wa kushangilia, lakini pia kuwa makini sana mabinti, kuwa makini sana uko na kukutana na kijana mmependana, aidha ni baba ni nani, pimeni kwanza.
It's a good year, they get to rejoice, but also be very careful. Ladies, be very careful when you
Ni mwaka ambao watu wengi shetani ataeneza ugonjwa, magonjwa ya zinaa, magonjwa ya ngono, magonjwa ya HIV.
measure it first. There will be diseases, sexual diseases.
Kwa hiyo kuwa makini sana, naona watu wengi people wanapata HIV.
Be very careful.
Kwa hiyo kuwa makini sana na afya yako, pimeni, mpimane jamani, pimeni, mpimane.
I see so many people with HIV diseases. Be very careful with your healthy.
Ni mwaka ambao shetani atafanya hivyo, maana hana njia ya kujipenyeza.
Measure yourselves.
Kwa hiyo atatafuta kosa moja tutakalolifanya, ataweza kulitumia hilo.
He has no way to put himself up. He looks one mistake and use that mistake.
Kwa ni mwaka mzuri, ni mwaka wa shangwe, ni mwaka wa kufanikiwa, watu wengi watafanikiwa, yani ni mwaka mzuri na mambo kama hayo.
It's the good year. It's the year of rejoicing, the year of prospering. Most people will prosper. It's the very good.
Mambo mengine ambayo shetani anaanza kufanya, scandals.
Other things that the enemy wants to do, scandals,
Hii scandal ni kwa watu ambao wana heshima fulani,
kashfa chafu,
kwa watu ambao wenye heshima,
to people who,
yani naweza kusema ni viongozi, kwa watumishi wa Mungu, kwa watu ambao ni jamii na waheshimu.
to the leaders, to the men of God, to people whom the society honors.
Kwa hiyo shetani anataka kufanya, anataka kuwatia aibu.
He wants to ashame them.
Kwa hiyo kuna scandals zitatokea sana, zingine zitakuwa za kweli, lakini zingine za uongo.
There are so many scandals that will happen.
Kwa hiyo kuwa makini sana kwa wewe mtu ambaye una heshima, ama ni mtu ambaye unajulikana, mtu ambaye ni kioo.
Others are true, others are false. Should be very careful. The person who has a certain status.
Yani kuna watu ambao, kuna watu wanakuangalia, kuna watu wanawaongoza.
You have a certain status, you lead people, people look at you.
Kwa hiyo shetani anataka kutarget lengo hiyo. Kwa sababu gani?
The enemy wants to target at that area.
Watu hao ni rahisi sana kuja kwa watu wengi wananijua.
These people, it is easy.
Kuna kitu changu kimeenda kibaya, watu wengi wananiheshimu, watu wataniangaliaje?
Most of people know me. Something has gone viral. Most of people honor me, they respect me.
Kwa inakuwa rahisi kwa mtu kama yule kujinyonga, kunywa sumu, kujiua.
It's easy for that person to hang himself, to take poison and kill himself.
Kwa na lengo yeye anataka watu wajiunge, anataka damu, na ni mwaka ambao utakuwa mgumu kwake kufanya kazi.
Because he needs blood.
Kwa itabidi afanye njia kama hizo.
Then you have to do such way.
Kwa hiyo kunakuwa kuna scandals nyingi sana za viongozi mbalimbali wa taifa, wa dini, wa mashule, ma famous hawa, watu ambao wanasaidia watu wengine, yani watu ambao wamejitengeneza kwamba wao ni watakatifu, wao ni wazuri, wao ni hivyo.
There will be such scandals. Different leaders of the nation, of religious leaders, of schools, these famous leaders, people who help other people, people who pretend to be holy, they are good.
Sio tu kujitengenezea, lakini kuna wengine ndivyo Mungu amewaita, lakini wengine ni viongozi, wengine ni watumishi wa Mungu.
Not only to create themselves, but others, the way they are called, but they are leaders, they are ministers of God.
Kwa shetani amepanga kuwaharibu, amepanga kuwavuruga, amepanga kuwadhalilisha, lengo awatoe kwenye mstari.
The enemy has planned to ashame them. The purpose is to take you out of line.
Kwa hiyo kama imetokea, kuwa strong, usiwe Kwenye mstari, tengeneza na Mungu, maisha yaendelee.
Be strong, amend with God, and life will go on.
Sababu ukitoka katika mstari ndio kitu ambacho shetani anakitaka.
If you come out of line, it is what the enemy wants.
Anataka kutoka kwenye mstari, wale watu ambao wanakuheshimu, watu ambao unawaongoza, basi waweze kuchanganyikiwa na hiyo tukapata kwa urahisi.
Those people respect you, those people you lead, to be confused and to get them easily.
Kitu kingine ni kuwa makini sana, makini mno kwa watoto wetu.
Something else, to be very careful, very careful with our children.
Shetani amepanga kutumia watoto, lengo kutoa ujasiri kwa wazazi.
The enemy has planned to use children to put away confidence from parents.
Watoto watafanya mambo ya ajabu sana, lakini kwa kuwa mimi na wewe tunaomba na umeona hii klipu, tuombee ulinzi wa Mungu, tukabe kila kona, tuombee watoto wetu jamani.
Children will be done bad things because when you pray and you have seen this clip, pray for God protection. Let us strike him every area.
Usimwamini mtu yoyote, kuwa makini na mtoto.
Do not believe in any person. Be very careful with your children.
Usikubali mtoto amwachie mwanao simu.
No one should give your children phones.
Mwingine anamwachia kwa wema tu, anampenda mtoto, chukua katuni, lakini huwezi kujua mule kitu gani kitapita, kitu gani kitaonekana, mtoto ataona nini.
Someone might give him by goodness. You might not know where what will pop up. What will pop up, what will children see, but others will give your children phones
Lakini kuna wengine wanakuwa anampa mtoto simu, kumbe ana video zake mule tayari zina mambo ya kishetani, mambo ya kizimu, tayari mwanao anakuwa anachukua kwa yake bila sababu ya msingi.
with his videos which are evil.
Kufuatilia maendeleo ya mtoto shuleni, kufuatilia walimu shuleni, haijalishi anasoma shule gani.
Follow your children education and teachers. It doesn't matter where they school.
Wewe mzazi ndio bosi, tembelea shule, penda kujua matokeo maendeleo wanao, anacheza na kina nani, rafiki zake kina nani, fuatilia, fuatilia mpaka wasema walimu huyu ni mtoto wa fulani, ili wawe makini na mtoto wako.
Visit the school. Love to love the progress of your children. Follow up for them to be very careful with your children.
Kuwa makini sana na watu ambao wanatulindia watoto wetu, wafanyakazi tunakaa nao katika nyumba zetu, kuwa nao makini sana, sababu anaenda kutumia hiyo lengo akuvuruge kabisa.
Be very careful. People who stay with their children. Be very careful with them.
Anajua kwamba akipiga mtoto mama hautakuwa sawa sawa, utakuwa na mawazo, utakuwa una raha, utakuwa una furaha, utakuwa una amani, utakuwa una raha, una furaha, una amani.
The purpose is to confuse you.
Kwa hiyo atakuwa anakifanya ni kukutoa katika nanili yako.
What he'll do,
Kwa ni mwaka mzuri, mwaka wa biashara, lakini biashara zisipelekee sana wewe kutokuangalia watoto wako.
it is to take you out of your line. Business should not make you busy, not take care of your children.
Jamani, kuna mambo mengine sitaki kuyasema, lakini mambo ya ajabu, mambo ambayo hutakufikiria, huwezi kupata tamani yakimtokea mwanao, lakini ahimidiwe Mungu wa mbinguni, hayatamtokea mwanangu wala mwanao.
There are other things I do not want to say. Things you cannot imagine that will happen to your children. But we thank God in heaven, will not happen to my son or yours.
Mungu wetu atawalinda. Lakini kwa nini nasema hili? Lengo tuombe, lengo tuambiane.
The purpose is for we to pray, to tell each other.
Jamani, tuombee hawa watoto. Mungu ametupa watoto, anajua tunaweza kuwatunza, tunaweza kuwaombea, tunaweza kuweka katika mikono iliyo salama.
Pray for these children. God has given us children. He knows we can keep them, we can pray for them.
Kwa hiyo tuangalie watoto.
They are in safe hands. Let us look after the children.
Kwa hiyo pia na shauri hili kwa mamlaka ya taifa na mataifa mbalimbali ya nchi mbalimbali, kuweka sheria kali.
I advise to certain authorities of the nation to put strict laws.
Mtu akifanya kitendo cha ajabu kwa mtoto apewe hata miaka 10,000, yani kuwa kuna sheria kali na iwe public, ili mtu mwingine aingiwe na woga kutofanya vitendo vya kikatili kwa watoto.
If a person will do something evil to a child, there should be strict laws for people to fear not to do evil things to the children.
Kitu kingine, shetani anaweza kutumia hofu, woga.
Something else, the enemy uses fear.
Kwa kataa hofu, kataa hofu sana, sababu unataka kufanya kitu fulani, nitaweza kweli?
Reject fear. Rebuke fear. When you want to do something, will you be able to do this?
Siwezi kufanya, acha niache. Unaahirisha leo, kumbe ndipo ipo fursa. Kwa hiyo acha uoga, kutokujiamini.
Fear not.
Hiyo ni mlango ambao shetani anaenda kutumia.
Believe in yourself.
Sasa hiyo kwa watu ambao wameokoka sana sana, kuwa na hofu, kiteta, kitawezekana, sio watu watanicheka.
It's the door the enemy will use. Those who are believers.
Hapana, jiamini, simama, fanya hilo swala.
Believe in yourself, stand firm and do it.
Ndio kuna yale mambo manne ya kufanya: kuchukua hatua.
It is the four things you do. Take action.
Simama, chukua hatua. Sema Mungu pamoja na mimi, Mungu umezungumza, Mungu umesema, nachukua hatua, najua hili linafanikiwa.
Stand firm, take action. God, you have spoken. I'm taking action. I know this will prosper.
Kwa hiyo hiki ni muhimu kufanya mwaka huu.
That is very important to do in this year.
Haleluya. Lakini kitu kingine pia ambacho nanilii cha kuwa nacho makini, makini sana, kuwa makini na magesi, gesi za majumbani.
Amen. Something else to be very careful with. Very careful. Be careful with gas.
Jamani, tuwe makini na gesi.
The gases at home. The cooking gases at home.
Ajali nyingi zinahusika na swala la gesi, gesi za nyumbani, nyumba za nyumba zitaungua kwa sababu ya gesi. Kwa hiyo tuwe makini na gesi, zimeni gesi, kuweni makini na majiko ya umeme, yani vyanzo vya umeme, vya nishati, vyanzo vya umeme, vyanzo vya umeme.
Houses will be burnt because of gases. Be very careful. Switch off your gases. Be very careful with the electricity stoves. The source of electricity.
Kwa hiyo kuwe navyo makini sana.
Be very careful with them.
Shetani anaenda kutumia hiyo pia kuleta vilio na kuleta mambo mbalimbali.
The enemy will use that and to bring evil things.
Kitu kingine cha makini, watu kuteleza pasipokuwa sababu ya msingi.
People sliding with no reason.
Tunatumia tiles, kwa tiles ambazo zinateleza.
If you're using tiles, there are tiles which slide.
Kwa hiyo tuwe makini unavyodeki, usitumie sabuni nyingi, usitumie nini.
Be very careful on your mopping.
Kuna ajali kama hizo, niliona vision watu mbalimbali wa nyumba tofauti tofauti, niliona kama watu 7 hivi wanadondoka ghafla, wameteleza tu kwenye tiles.
I saw like certain people falling suddenly.
Kwa hiyo kuwa makini kwenye tiles.
They're just falling down from the tiles. Be very careful with tiles.
Kama unatumia sabuni unataka kusugua, sabuni inateleza. Kwa hiyo kuwa makini katika kusugua vitu.
Be very careful when you're using the soap in mopping.
Ni kitu ambacho nimekiona maono yake.
It's something that I've seen. It's vision.
Niliona nyumba kama 10 kwa wakati mmoja.
I saw like 10 houses at once.
Nikasema tatizo ni nini? Nikajua kuna ugonjwa labda wa mlipuko unakuja. La Mungu akasema ndio, kuna ugonjwa wa mlipuko utakuja.
There's an eruption disease that will come, But it's concerning tiles.
Lakini pia ni swala la tiles. Kwa hiyo tuwe makini sana kwenye hizi tiles.
Let's be very careful with tiles.
Na swala lingine ni magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo tuwe makini sana na ugonjwa wa mlipuko wa watoto, lakini na ugonjwa mwingine wa mlipuko ambao kwa watu wote.
The eruption diseases of children to all people.
Ugonjwa wa mlipuko unaenda kutokea kwa sababu ya msingi.
The eruption diseases.
Kwa hiyo kuwa makini, kuwa na usafi, kuwa
Be very careful. Be neat.
na kufuatilia mambo ya usafi, vitu kama hivyo.
To follow up.
Kwa ni mwaka mzuri sana, lakini shetani pia huwa anapenda kujiinua, shetani anapenda kuonekana, shetani anapenda kujiongelesha.
It's a good year, but the enemy loves to show up himself. He loves to be seen.
Kwa hiyo anataka kutumia watu wapate kichaa, watu wachanganyikiwe, watu wadondoke, wazimie, watu wafanye hivyo, watu wapate magonjwa.
He wants people to be confused, people to fall and faint, people to do that, people to get diseases.
Lakini pia good news ni kwamba watu wengi pia wataponywa magonjwa sugu, Mungu ataponya.
So many people will be healed chronic diseases.
Watu wengi watakuwa na afya nzuri, watu wengi watakuwa na amani, watakuwa na kicheko, watakuwa na furaha.
So many people will have good health. So many people have peace, joy.
Mungu wetu ni mwema, anatupenda sana.
Our God is faithful. He loves us so much.
Kwa hiyo katika kusign deals, kuwa makini sana.
In signing deals, be very careful.
Katika kama unampa mtu anachukua mkopo, usiende mwakani kama inawezekana, usidhamini mtu kwenye mkopo.
Maybe someone is taking a loan. If it is possible,
Kama haiwezekani, kuwa makini sana.
if it is impossible, be very careful.
Kuna watu wengi mwakani watapata depression, wamezamini tu kwenye mikopo, watu wamekimbia, wamekamatwa wao.
I saw many people, they'll get depression.
Kingine, kusaini deals mbalimbali.
Something else. In signing different deals, read the contract very clear.
Usome mkataba, usikimbie tu kusaini. Lakini tuna vitambulisho vyetu vya taifa.
We have our ID, national IDs.
Sasa hii siku hizi tunaweka kwenye simu, unapiga picha, usimtumie kila mtu.
Do not send to each person.
Mtu akishakuwa nayo ile, mwingine inakuwa rahisi kutumia katika uhalifu.
When a person have that, it is easy to send it in destruction.
Kwa hiyo kuna wengine watapelekwa polisi. Naona watu wengi wanaenda gerezani kwa kosa za kusingiziwa, kwa makosa ambayo ya kusingiziwa, kwa makosa ambayo hawajafanya, kwa makosa ambayo yani hata haelewi kwaje kwaje, lakini mtu amechukua kitambulisho chake, kipo kwa stationery, kinafanya nini?
For the things that they have not done, for the things that he doesn't understand how it is. Person has taken the ID, it's kept in station. What is it doing there?
Kina cha kwako, kina picha zako, nani anaweza kuona kirahisi?
It has your picture.
Ni wewe. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi mtu kufanya uhalifu.
It will be easy for people to commit crimes.
Kwa hiyo mwakani pia utapeli utakuwa mwingi sana, watu wengi watatapeliwa sana.
Next year, there'll be so much of conning. Most of you will be conned.
Kwa makini, set na password zako kwenye simu vizuri, kuwa nazo makini.
Be very careful. Set your passwords very well. Be very careful with them.
Lakini kuna watu ambao mtasalitiwa na watu wenu wa karibu, watafanya mambo ya ajabu ya kushangaza. Kwa kuwa makini na watu wako wa karibu.
Therefore, your close people will betray you.
Kama kuna watu wa kuwapunguza punguza.
If they are people to cut off, just cut them off.
Sio mwaka kuwa na watu wengi sana, ni mwaka ambao kutakuwa ugomvi usiokuwa na sababu. Yaani mtu na tu mnagombana, hamna sababu ya msingi, tu mnagombana, mnakaa yaani kama watu ambao ni hamna akili nzuri.
People are fighting with no reason.
Lakini lengo tu apate njia ya kujipenyeza, sababu ni mwaka mgumu kwake kujipenyeza.
The purpose is for enemy to get chance.
Kwa hiyo atatumia akili yako, mawazo yako, watu wako wa ndani, watu wako wa karibu uliowaamini kukuumiza.
It's the year hard for him to come up.
Lengo upate depression.
The purpose is for you to get depression.
Kwamba mtu nilimwamini, nilimthamini, nilijua ndio hao hao ambao shetani atawatumia.
I believed in this person. I valued him. Are the
Kwa hiyo biashara ambazo zitafanya zingine ambazo zitafanya vizuri ni apartments.
other businesses that will do well, it's apartments.
Watu wengi watajenga sana mwakani.
So many people build.
Kwa apartments nyingi zitajengwa, kwa na watu wengi watapanga, watu wengi watahama kwenye nyumba zao, wataishi mahotelini.
So many apartments will be built. So many people rent. People shift from their houses and live in hotels.
Kwa watu wa mahoteli, ni mwaka wenu utafanya vizuri sana.
People who own hotels, it's your year.
Lakini pia biashara zitafanya vizuri ni biashara za vitu vya watoto. Sehemu kama una hela invest vitu vya watoto, sehemu za kuogelea, sehemu za kucheza ya watoto.
The business of children's stuffs,
Yaani mwakani watu watakuwa na wanawaspoil sana watoto wao.
children games. People spoil their children.
Kwa hiyo fanya hivyo. Lakini kitu kingine, biashara nyingine nzuri ambayo itafanyika mwakani ni biashara ya mazao.
Do that.
Na naona mazao yanapanda, chakula kinapanda. Kwa kama una hela unaweza kununua ukaweka ndani, ukaenda ukauza.
I can see food rising. You can buy and store.
Maana naona watu wengi wanauza nje ya nchi.
People sell outside of the country.
Ya biashara ambayo itafanya vizuri pia, biashara za mifugo, madawa ya mifugo, maduka ya madawa ya mifugo, duka za mbegu, pembejeo.
The medicines of animals.
Wengi watafuga, kwa dawa za mifugo, chanjo za mifugo itafanya vizuri sana na utakuwa mwaka mzuri kwao.
It will be a very good year to them, but also
Lakini pia watu wengi utakuwa kuna magonjwa, yani watu wengi watakuwa wanaumwa. Sasa mwaka mbona mimi sijaumwa, sijaenda hospitali. Wengi watakuwa wanaumwa kujifanyisha kwamba vile kwamba yani jamani nenda hospitali kwa sababu amsha ana bima basi, lakini kule serious sickness haitakuwa sana kwa mwakani.
most people get sick by pretending.
Watu wengi wataponya magonjwa yao katika namna ya kushangaza sana.
Most people will be healed their sicknesses in an amazing way.
Kwa hiyo ni mwaka mzuri, mwaka wenye baraka, mwaka wenye neema, mwaka wenye furaha, mwaka wenye raha.
It's a good year, the blessed year, the year with grace, the year with joy, the year with happiness.
Lakini kwa wengine utakuwa si mwaka mzuri, wengine wataibiwa, watatapeliwa.
But to others, it will not be a good year.
Lakini nimesema kwamba tengeneza na Mungu, jiweke sawa sawa na mstari wa kusimamia mwaka huu, simamia Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka 11.
People will be conned. Repent with God. Amend yourself. Matthew 7, chapter 7 to verse 14.
Yaani huo mstari huo wa kwako, kwamba Mungu nimeomba hiki, usema ombeni mtapewa, usema ni mwaka ambao unaenda kunipatia, nikiomba vitu ambavyo niliomba kwa muda mrefu.
God, I've prayed for this. This year you're going to give me what I need.
Mungu anaenda kuwapatia vitu ambavyo mlifunga kwa muda mrefu, Mungu anaenda kuwapatia.
God is going to give you. Things that you waited for long, God is going to give you.
Na kuna vitu vingine ambavyo hata ulishasema kama ulishaomba mwakani, maombi ya watu wengi yanaenda kujibiwa, ambao ulishaomba muda mrefu na ambao utaomba mwakani.
There are things you forgot if you prayed for. Next year, most of people's prayers will be answered. Which you prayed for long,
Yaani kujibiwa maombi itakuwa nini? Unaomba kitu umeshajibiwa, unaomba kitu umeshajibiwa, unaomba kitu umeshajibiwa.
your prayers will be answered easily.
Ni mwaka ambao watu wengi tutapokea majibu ya maombi yetu, watu wengi tutapokea vitu ambavyo tutapokea.
A lot of us will receive answers to our prayers.
Kwa hiyo as a prophetess, mwaka mzuri kwako, siku nzuri kwako.
Kama prophetess, it's a good year to you.
Simamia Mathayo 7 mstari wa 7 hadi wa 11.
Stand for Matthew chapter 7, verse 7 to 14.
Kumkumbusha Mungu ni mwaka mzuri sana, maombi wengi, shuhuda nyingi.
So many testimonies.
Naona wimbo mmoja utachezwa sana sana sana.
One song will be danced a lot.
Kuna ule wimbo sijui, yani zile nyimbo ambazo za amenitengeneza huyu baba, Mungu amenitoa mbali. Kuna wimbo ambao umetoka hivi karibia sana, watu wengi sana watafanya sehemu nyingi sana watacheza mwakani. Nyimbo nzuri. Kwa hiyo watungaji wa nyimbo, tunga nyimbo ambazo watu wanafurahia, watu wanatukuza, watu wanashukuru. Tungeni nyimbo za kushukuru, za kufurahi, za kumrudishia Mungu sifa, lakini ziguse sana maisha ya watu. Kwa watu ambao watatunga nyimbo za aina hiyo, zitaenda vizuri sana, zitafanya vizuri sana, zitauza sana, maana ni nyimbo ambazo watu wengi watakuwa wanatumia kwenye TikTok zao, kwenye Instagram zao, watafanya vizuri sana. Kwa hiyo nyinyi watunzi wa nyimbo, fursa ya mwakani ndio hiyo. Mungu wangu anakupenda, mimi nakupenda pia.
My God loves you and I love you too.
Naitwa Prophetess Trillionaire.
I'm Prophetess Trillionaire.
Napenda sana kujua, napenda sana uwe karibu yangu.
I love you so much.
Namba zangu za simu hizo hapo, nitafute wakati wowote.
There are my phone numbers there.
Karibu kanisani.
Call me anytime. You're welcome to the church.
Natokea Life in Christ Ministry Zoe, Tabata Kifuru.
Life in Christ Ministry Zoe at Tabata Kifuru.
Utakuja kanisani Jumapili, njoo, Mungu atakutendea.
You can come to church on Sunday
Wenye ugonjwa wote, hali yoyote iliyoshindikana, yaani kwa Mungu ninayemtumikia mimi hakuna linalomshinda.
with any kind of sickness, any situation, to the God that I serve.
Na sio ile sio unakaa mwezi, sio mwaka, ni titi for tati.
Nothing is hard unto him. Not that you'll stay here. It's instant.
Mungu wetu ni wa kufumba na kufumbua, majibu yako unakuwa umepata.
Our God is of instant.
Mungu anakuwa amekupa. Tena na mwakani ni mwaka ambao ni mzuri, Mungu anajibu maombi.
God will give you. And next year is the good year.
Kwa hiyo wala tutumia nguvu nyingi, Mungu atakupa unachokitaka.
You will not struggle. The God will give you what you need.
Ninakupenda sana, uwe na siku njema.
I love you so much. Have a good day.
Naomba uangalie video zingine, nimeelezea mwaka huu, nitaelezea na nyingine tena na tena na tena, na jumbe mbalimbali nitazileta.
Please watch other videos I've explained concerning this year. And so many messages, I'll bring them.
Kwa hiyo subscribe page hii, huwezi kujua Januari nini Mungu atasema, Februari nini Mungu atasema, mpaka Disemba ni parefu kidogo.
Subscribe this page so that you can know January what God will say until December. It's a bit far.
Sababu ni mwaka mfupi, eka vitu vyako sawa, twende sawa.
It's a short year. Set your things very well.
I love you. God bless.
Nakupenda. Umebarikiwa.